Hello guys, so after kuongelea historia ya Luanda, kuna huyu msee amekuja kwa comment section yangu pale Facebook. Akasema ya kwamba oh, Jose, wacha kupea askari kiburi ya kudhulumu wananchi. Akauliza so mimi for example, mimi nikiwa na pikipiki, pikipiki yangu iibiwe, askari wanajuaje hiyo number plate ni ya marehemu? Askari wanajuaje hiyo number plate ni ya marehemu? So mimi napea askari kiburi ya kunyanyasa nini? Kunyanyasa wananchi. So let me tell you my brother, kuna kitu inaitwa NTSA. Najua labda hujui na utaijua in future cause Mungu anapangianga mtu kila kitu, utafika hapa. Mimi nikiongea hivi naongea kama rider, najua naelewa na kwa naelewa chenye nakwambia. Kuna forgery ya number plate. Si lazima mimi nikuwe na number plate, pikipiki yangu ikuwe na number plate yenye labda pikipiki ingine iliibiwa ikakuwa nayo. Watu wana forge. Wewe unaishi Kenya gani? So umekuwa ukiona magari zinapatikana, ma KDL inageuzwa inakuwa KDD, wanaongeza tape, wanafanya nini? So askari wanaposema hii number plate si original, hii number plate haiendani na chassis number, haiendani na logbook. So kuna makosa gani ama una expect? Because nimeona umesema wa prove hii number plate ya marehemu. Hawajasema number plate ni ya marehemu, wamesema hii pikipiki haiendani chassis number, number plate na engine number haziendani, na hawajasema hizi pikipiki tumekamata ni za watu ambao wamekufa. Ni mimi tu nilikuja kusema hizi pikipiki kwa sababu wamekataa kutoa logbook zake, inamaanisha wenyewe walifanya nini? Wenyewe walikufa. Cause kama mimi najua kabisa hii pikipiki ni yangu, pikipiki yangu imekamatwa, askari ameniambia oh bro Jose, nataka ufanye hivi, hii pikipiki yako ndio itoke hapa, lazima unipe logbook ya hii pikipiki ndio nidhibitishe kwamba hii pikipiki ni yako, uchukue pikipiki yako. Mbona nikatae kuproduce logbook number niende kuandaa maandamano? Maandamano haitathibitisha hii pikipiki ni yangu. Sijui kama unanielewa bro. Just be realistic. Mi sichukii mtu juu mimi pia ni rider. Mimi pikipiki yangu imekamatwa mara mingi. Sheria yenye kwanga pale, produce driving license, produce insurance, then kitu ya mwisho kabisa ukisha produce hizo vitu zote, kama huna unapigwa fine hizo kando. Kitu ya mwisho kabisa ukishalipa hizo vitu zote unaambiwanga, my brother, we need to see your original logbook, na ni hard copy, si soft copy. Hivyo ndio inakuanga. Najua labda hujaenda huko, hata watu wa magari watakuambia. Najua labda wewe hujaenda huko, kuna siku utaenda huko utasikia hii kitu. Usipo produce original logbook unaambiwanga basi nenda katuletee mwenye pikipiki. Bro, mnataka niwaeleze nini ndio muelewe? We msee mwenye umeniambia hapa mimi napea askari kichwa ngumu wa kunyanyasa wananchi. Unataka uambiwe nini ndio uelewe? Kitu kama ni mbaya ni mbaya brother. Vijana wanauawa, wewe unaona. Pikipiki zikikamatwa vitu haziendani. Kwani unataka kuniambia zimetoka wapi? Hata kama ni garage umeenda ukabadilishiwa, huyo mtu wa garage alete logbook ya hiyo pikipiki. Kama unasema si ya watu ambao wamekufa, walete. Kama watu wako hai walete logbook zao basi, watoe pikipiki zao ndani. Si kukuja tu kuongea hapa, wewe unakuja kusema oh nini. Mimi nitazidi, wachani mtaniambia mimi na sideline na askari, lakini nitazidi kusema ukweli. Askari kama wanafanya, wewe ndio utakuja hapa kusema brother yako ameuawa, brother yako amenyang'anywa pikipiki. With your stupidity na kichwa yako kubwa bado unakuja kusema hapa sisi tunapea askari kichwa ngumu. Wacha tuwapee kichwa ngumu hadi haki ipatikane, hadi vijana wajue kutoa jasho. Wewe hujui kununua pikipiki ni pesa ngapi? Saa hii pikipiki ina range 200 to 240,000. Hiyo ni 150 cc. Bro, unajua wewe haujui. Ni uchungu sana mimi nanunua pikipiki yangu, naleta kwa barabara, kijana ako pale Hajui vile hustle iko, yeye ni kuua, kuchukua pikipiki. Kesho anarudi nao kwa msafara, matanga yangu anakuja kunizika. Anakuja anaendelea. Mwingine ananunua pikipiki, anaua yeye. Kesho kutwa ako kwa msafara yangu. Si ati wote ni wauaji, sijamaanisha hivyo. Kuna wale wenye wako pale ndani ambao wanafanya vibaya. Kuna wale wenye wanajitolea kununua pikipiki zao kabisa. Mtu ananunua pikipiki yake mzuri, wewe unakuja unamaliza yeye. Bro, let's be realistic bana. Watu wa Luanda, to change. Tusipo change tutazidi kuzika hii generation. Tutazidi kuzika hii generation. Si tulilia security, tunataka security. Security ndio imekuja. Vijana hamtaki kuambia apeleke logbook. Nyinyi ndio mnawasupport kwenda maandamano, pikipiki zao zitolewe bure. Pikipiki zingine ambazo watu hawajatolea jasho. Mmepiga mtu shoka. Umenyonga mtu. Umedunga mtu kisu, umedunga mtu screw, umepiga yeye panga. Ndio mnakuja kutuambia hapa ati tunapea askari vichwa ngumu. Wacha niwapee askari vichwa ngumu hadi hizo pikipiki zipatikane wenyewe ni kina nani. Kama ni marehemu tujue ni marehemu. Na kama ni marehemu huyo mtu akamatwe aweke ndani. Nilisema afungwe life sentence. Vijana tutakuwa tunazidi kutafuta pesa hapa, nyinyi mnakuja mnaiba pikipiki then mnakuja kusema tunapea watu vichwa ngumu. Kama bike ni yako si upeane makaratasi. Mbona usipeane? Nakuja kusema hapa tunapea vichwa ngumu. Nitazidi kupea askari vichwa ngumu, askari tukamate hizo pikipiki zote tuweke ndani. Nani hawa ba?